Bana, Zuchu uvumilivu umemshinda, ndo kauli ambayo tunaweza tukasema hivi sasa, na hiyo ni mara baada ya kutangaza hadharani kwamba kwa sasa maji yamemfika shingoni na ameamua kubwaga rasmi, yani ameamua kuachana na penzi la Diamond Platnumz. Kabla sijakujuza sababu ni nini ambayo imemfanya Zuchu kupelekea kufanya maamuzi hayo, hebu naomba nikusomee ujumbe ambao ameutoa mwenyewe official kabisa kwa ajili ya kuujuza umma kwamba mambo yamemshinda, amechoka na hivi vitimbwi. Kupitia Insta story yake alianza kwa kuandika, I know mimi ni maarufu na kuongelewa ni kawaida, but kindly msipitilize kunipa sifa za uongo mradi kumpamba bosi, especially kwa media ya nyumbani ambayo mnaweza kupata ukweli wa mambo mkabalance story zenu. This is exactly why I left. Unachoka tu kuwa na mwanaume anayekusukuma kwa watu utukanwe na yeye anatumika kwenye kudhalilika kwako. Mwanamke wake ndio kanyagio la kila aliyemzunguka, akiamua tu basi yeye huungana nao na kuwapa vichwa vya kunivunjia heshima, ili hali umekaa kimya and all you do is swallow. I try to be the good and the only weak link in my life is him. Niache kuondoka niwe mabegi juu niwe nini, mbona hamkai kusema sababu zake yeye anayesababisha mtu you want to live. Baby mamas wakiamka na hasira waje na yao pa kutupia attitude zao kwa Zuchu. Ma ex ni soa jua content yao wanapewa wa kumsema ni Zuchu. Maadui zangu ashirikiane nao wakikaa na huyo mwanaume anawapa nguvu ni Zuchu. So akamaliza kwa kusema I'm done. Yao, kachoshwa na hizi drama ambazo zinaendelea. Anadai kwamba Diamond anatoa content kwa watu wa media, lakini pia anashirikiana na maex zake. Sasa hii issue kama ulikuwa ufahamu, basi Diamond kwenye show yake pale viwanja vya Posta juzi kati, show ya Serengeti ile, alionekana akimpandisha jukwaani ex wake, afu baada ya ile show kupita akafanya interview na moja kati ya vyombo vya habari hapa nchini. Kisha Diamond akadai kwamba bana yeye akimchoka mwanamke basi atamfanyia vituko, atampiga matukio mpaka mwenyewe asepe. So hii ikaonyesha watu maybe labda Diamond kafanya vile na ex wake, wamehug jukwani, wameonyesha mahaba, lakini pia Diamond alisikika kwenye interviews akimsifia huyo ex wake ambaye anaitwa Sara, na ndo anatajwa kuwa ni mpenzi wake wa kwanza kabla hajaanza kupata hata huo umaarufu ambao yuko nao saizi. So hii inaonyesha wazi kwamba Zuchu amechoshwa sasa na haya matukio ambayo ameanza kupigwa na Diamond. Na of course kuhusiana na yeye kuachana na Chibu, dada yake na Diamond yani Esma, aliposti kupitia Insta story yake. Yeye aliandika, mdogo wangu official Zuchu, mabegi uliobeba na kuja kuyafata shoga yake. Tahia jana umenifanya nilale saa 11, nikajua tumemaliza, kumbe hadi kubeba mabegi mdogo wangu usiwe hivi. Wazanzibari hizi Wazanzibari wenzangu hizi hasira. So hicho ndo ambacho alikiandika Esma akithibitisha kwamba Zuchu amesepa, amebeba virago vyake vyote, ameondoka. So hii iko serious kabisa, lakini haya yote pia yakaja kukolezwa moto na Harmonize na Posh Queen ambao nao pia kwa upande wao wakaonekana kumuandama sana Zuchu. Bana. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize pia aliweza kuposti vitu vya hovyo sana kumhusu Zuchu, lakini pia aliposti moja kati ya picha zake hii hapa ambayo unaiona. And then kuna mtu alikuja akacomment hii picha amepost yuko na Posh Queen. So kuna jamaa akaja akacomment akaandika, huyo dem nimepiga hana maajabu.
Harmonize akaja akamjibu, ulipiga simu tena namba ya dukani in your dreams, hebu mpigie King'ang'a, jaribu bahati yako. Yani anamaanisha mpigie Zuchu. So Harmonize amekuwa na tabia za kumuita Zuchu King'ang'a kwa siku za hivi karibuni, na hii ni kutokana na bifu ambalo wako nao wao. Lakini pia moja kati ya madongo ya Harmonize kwa Zuchu ni hii hapa video ambayo alirekodi ugali na dagaa huu hapa. I think ali download, kuna mtu alirekodi video hii kisha Harmonize akaingizia sauti hii, hebu isikilize.
Ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama.
So ni ka clip fulani hivi kakiwaki sana kakinafiki. Harmonize kaingizia sauti hapo, anaimba eti bora ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Alafu kaeka hiyo kitu hapo. Hizi na mbanga nyingine nyingi sana ambazo Harmonize amekuwa akipost kwenye Insta story yake, ikiwa ni pamoja na hizi na anaonesha, kwa sababu of course pia Zuchu amekuwa akinyoshwa vidole kwamba hana shape na nini. Sasa Harmonize naye pia huku kwake amekuwa akipost, amepost Grand P ambaye yuko na pisi yake hapa yenye bonge moja la shape. Haya yote ni madongo kumwelekea Zuchu, afu kaandika life of bonge kila siku, au sio? Lakini kuna mengine mengi sana. Sasa Zuchu baada ya kuchoshwa na hayo yote akaja pia akamjibu Harmonize na kumwambia, baba zima kazi kudandia visivyokuhusu, mwanamke wako yuko busy kuomba nafasi, kwa hiyo unajifanya nusu yako. Shenzi, yani Posh Queen yuko busy kumwomba nafasi Diamond. Anyway, lakini pia akamwambia koma, huna hit mjini, una kazi ya kuchambana, hujui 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 nini, sijui nioneshe. So hii alikuwa anamjibu moja kati ya madongo ambao Harmonize alimtupia Zuchu. So huko mjini bana, mambo ni mengi sana kwa sasa. Instagram imekuwa ni ya moto kinoma noma, na Posh Queen naye pia akaona siwe kesi, akaingilia hii vita hapo kati, naye pia alipost na kuandika mwili mzima, kwanza kaanza we koma, mwili mzima hadi kucha nywele kalio ni sawa na kalio langu la kushoto. Ask him again, shame kama shame, nimeingiaje humu? I say noma kabisa. So huko mambo ni mengi sana bana, hutakiwi kukosa bando hata kidogo, kwa sababu mjini kumekucha. Noma kabisa. Usiache kusubscribe ili uzidi kupata story zaidi, lakini pia tutazidi kukujuza juu ya kila ambacho kinaendelea katika penzi la Diamond na Zuchu ambalo of course kwa sasa linaonekana kuwa linachechemea, lipo katika hali mbaya sana. Hoi bin Taban bane, subscribe ili uzidi kupata info za bongo zaidi.